Akanlaviza kanyamba chitete ta. Akanlaviza kanyamba chitete ta. Cha baba ta. E cha mama ta. E cha shangazi ta. Akanlaviza kanyamba chitete ta. Akanlaviza kanyamba chitete ta. Cha mama ta. Cha baba ta. Cha shangazi ta.
Yaani mke wangu nimemtuma mboga hata saa hii simuoni, sijui yuko wapi. Yaani ama saa yote amekaa kule tu. Mimi hajui nimetoka kazi niko njaa bwana. Maneno gani haya?
Hai.
Wewe Sifrosa? Sifrosa?
Nifanye nini mimi jameni, bwanangu hayuko? Nifanye nini? Nitafanya nini jameni mimi?
Vipi Clinton?
Hapo poa.
Umepotea bana, niambie.
Niko siku mingi.
Ah, sasa huonekani na Neso pia haonekani. Hmm?
Mimi niko lakini Naiso.
Mm.
Naiso niliingia na tamaa.
Nilikuja kule kwake nyumbani nikamgongea, lakini sikumpata. Mi nikarudi zangu, sijui yuko ama alisafiri.
Naiso niliingiliwa na tamaa. Maji nimewekea sumu. Hata tuko na Yesu.
Ah, unakumbuka tukiwa nao ukiniambia ile story ya maisha magumu, unaona Naiso anaendelea vizuri.
Eh, hiyo.
Ulifanya hivyo?
Nilimuua bwana. Sasa hata ananisumbua sana.
Anakusumbua na njia gani?
Nashukuru Mungu asubuhi nimeiona bwana. Alafu boma langu hili nalo inabidi nifanye marekebisho kidogo katika hii nyumba.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Eh?
Wewe mzee.
Hey, njoo huku, niko huku.
Wapi?
Niko huku.
Ah, mbona umeenda mbali nawe?
Ah.
Vipi?
Karibu karibu wa serikali vijana wangu.
Salama salama baba.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba. Kwa kidogo hapo kai hapo. Unaona umeshaniraukia huku kwa chama ni huku.
Sasa mbona pana vitu vyote hapo karibu na wewe? Sasa mimi ni mgeni alafu tena unanifanyisha biashara makazi vipi?
Kwa chama ni kazi ngumu kweli. Hey, asubuhi.
Nimekuja hapa kwa sababu niko na shida fulani.
Inakuwa shida gani kijana wangu?
Nimefumaniwa. Nimefumaniwa, nimekutembea nikakutana na msichana mzuri mzuri, alafu nikaanza kumtongoza tongoza. Unanijua mimi ni kijana bado sijaoa.
Damu bado inachemka.
Bado inachemuka chemuka. Sasa si nimeanza kumtongoza mimi nikiona kama ni msichana, kumbe ni bibi ya mtu. Sasa yule jamaa kanifumania. Sasa mimi nimemtoroka nikakimbia, nikasema ngoja nikianzie kwa mzee wangu.
Ani wewe kujificha hapa.
Amba mimi hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani mpaka nikuje kwa mzee wangu nimuelezee mapema na hata kama kesho kesho.
Jamani, jamani, jamani.
Shida gani hiyo nayo?
Kwa hiyo shida gani?
Bwanangu amefanya zombe.
Ana nini? Angekuwa nini?
Bwanangu yuko huko.
Ani.
Amefanya zombe. Nisaidieni jameni.
Kaa, tulia tulia.
Nisaidieni.
Sawa.
Nisaidieni jameni.
Tulia tulia tulia. Ah, sawa.
Nifanye nini jamani bwanangu?
Tulia tulia basi tulia.
Bwanangu jameni.
Tulia tulia. Ah, ah.
Sisi bwanangu jameni.
Itabidi wacha niende nikatoke kwangu, alafu tushughulikie mambo yako.
Nifanye nini?
Wewe kama nimekukataza kama bwana yako amekuwa zombi usikuje kwangu tu, mimi mwenyewe bado ni kijana. Mbona unakuwa hivyo? Usikuwe na shida zote, mimi mwenyewe nitakutunza vizuri wewe.
Ah, tulia tulia. Sasa inabidi ndio mganga. Kwani huyo kuja kwa majini ya jini? Mimi nayo kuja kwa majini. Kwani yuko wapi?
Huko barabara.
Jini. Wewe, hayo mambo ya majini basi inaonekana hapo kwenye kijiji, Basi mambo yamekuwa tete sana. Na vitu ndio kwa mganga basi. Ndio kwa mganga. Ndio kwa mganga.
Mimi siendi kwa mganga mahali popote. Mwende nyinyi wenyewe. Mimi sina shida zozote.
Haya mambo kila siku majini majini. Mambo ya majini majini yani kila siku. Halafu wewe wanza usielewe. Ile siku nilipata wewe ulikuja mbio.
Eti mwenye nyumba.
Nikakupeleka kwa pasta.
Kumbuka.
Na pasta akajaribu kuomba, alafu kila mmoja akachao jini katokelezea, kila mmoja akachapa uganja yake. Shida kwa mtu wangu.
Mwenye nyumba. Tuisahau hata maji hatukubeba.
Hadi kubeba maji.
Hakuna.
Na hii jua yote sasa utafanya nini?
Labda nimechoka. Hii kazi ni ngumu wewe.
Sasa nilikuwa nimekugusia pale kwenye tulikuwa tunalima ile, kuna mchongo unatokea kule kwetu.
Kweli kweli kuna kitu umeniambia pale. Nataka unipe yaani ile uondo kabisa nisikie.
Hii shamba yetu kule najua tuligawanyiwa kila mmoja. Sasa kuna tajiri alitoka akasema atakuinua yote.
Ile yote ile sehemu yote.
Yote kabisa, yote imagine anataka kuinunua yote. Sasa mimi naona pia yangu pia nami nipeane tu niende nikaanze maisha mapya mjini.
Si mtaomoka bwana.
Tomoka, ndio nakwambia karibuni sasa hii, kama si wiki ni next week.
Yaani tayari tu saa hii next week.
Mimi nitoke huyu maisha huku vijijini niende zangu.
Sasa mtu wangu utanisahau ama nini?
Siwezi kusahau, unajua wewe tumetoka mbali na wewe.
Sasa
Unaona? Hii kulima lima yote hii alafu mimi niomoke alafu wewe nikuache vipi?
hiyo ni kuongea tu.
Nitakuachaje?
Hiyo ni kuongea tu lakini
Siwezi kuacha wewe, rafiki yangu, tumetoka na wewe mbali. Ona hizi vitu tunapitia kila siku, wewe nitakuachaje?
tumehangaika.
Angalia vile tumeparara kama mamba.
Kwanza ile shamba tulima pale juu ya mawe yule jamaa hakutulipa.
Ndio hapo sasa. Malipo ni hapa hapa tu duniani. Karibuni mimi naomoka. Na ukiomoka rafiki yangu mimi siwezi kuacha.
Poa. Nini nitafanya wapi?
Kaka, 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 kaka kwambie.
Kuna nini? Kuna nini?
No, kwambie. Kumbuka ile mchongo. Imeingiliana. Yaani
Hii tunasema ni pesa ama?
Ndio naenda town, pesa iko kwa account. Nimewekewa pesa kwa account mamilioni. Sasa hii nakwambia, sasa hii nakwambia mimi naelekea mjini.
Sasa mambo ya account ni nini?
Nini? Account sasa pesa nyingi hiyo naweza pewa mimi nifanye nayo nini? Lazima niekewe kwa account ndio niende town nikatoe kule ni invest.
Mimi wao unipea cash.
Tunaenda na wewe, tunaenda na wewe, tunaenda na wewe.
Mimi siendi, mimi siendi.
Sasa kwa nini sasa?
Mimi siendi.
Hii maisha hii wewe unapenda sana hii maisha.
Mimi siendi.
Twende town buda, twende town tukaenjoy maisha.
Mimi nimezoea.
Twende town.
Mimi nimezoea huku, siendi town.
Sawa, usikuje ukaregret nyuma, sawa? Mimi naenda, mimi nakumbuka nikikwambia ile siku.
Sawa bro, haina shida.
Nikiomoka
Tunaomoka lakini sasa uliniambia uniletee cash.
Nilikuwa na pesa.
Sawa, mimi naenda, nimetoka huko mbio kote kukuja kukuambia wewe kaka bwana, pesa imeingia, kwa hivyo mimi naenda town. Sasa niko na raha kama mjinga.
Ah, sawa poa. Sawa.
Acha nikale pesa mimi, shauri yako.
Ah, poa poa. Safari njema.
Haya haya.
Poa.
Eh?
Ule alikuwa rafiki yangu, nilimuua kabisa, nilimuua.
Ah, basi kumbe.
Nimemuona.
Oh, tatizo ndio hilo. Ah, nini zetu bwana, mimi kutoka mwanangu.
Akanlaviza kanyamba chitete ta. Akanlaviza kanyamba chitete ta. Cha baba ta. E cha mama ta. E cha shangazi ta. Akanlaviza kanyamba chitete ta. Akanlaviza kanyamba chitete ta. Cha mama ta. Cha baba ta.
Mganga.
Cha shangazi. Akanlaviza kanyamba chitete ta.
Mganga.
Akanlaviza kanyamba chitete ta.
Babu. Mganga.
Cha baba ta.
Mganga.
Palungani mwino bano.
Kuna matatizo sana kwa kaya.
Matatizo gani?
Kuna matatizo sana, matatizo yani kijiji changu kila time ni majini tu, majini. Hao wote wanaliwa na majini hawa.
Hebu sagalani bano, sagalani bano.
Wewe sogeni karibu, nyinyi ndio wenye matatizo, sasa kuletea shida tu. Sasa unaletea shida hiyo.
Vulani viatu, utamiona viatu bano. Azibuti tu. Baba mtu kana ngere shilingi changu bano. Bano na mtu mola gazi bano. Aliyola gamutu ni yani bano. Ni yani wadhulumu nafsi ya myawe bano kwa sababu ya utajiri.
Huyu bwana huyu hapa.
Unaweza kudhulumu nafsi ya myawe chisa mali bwana. Unaweza kudhulumu nafsi ya myawe mali. Ichi kijiji ndio tabu milele mwimwi. Mpaka mhakikishe tiba inayo ndo kwenye chile kijiji ili ya mzimu angamike. Mtayari?
Sawa, saidia mganga, saidia, saidia.
Mtayari?
Niko tayari.
Kandaviza kanyamba chitete ambani ta.
Ta.
Akandaviza kanyamba chitete cha baba e cha mama.
Ta. Ta. Ta.
Akanlaviza kanyamba chitete e cha baba e cha mama cha shangazi e cha mjomba.
Ta. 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 Ta.
Sasa ni hivi, mkanyenzere mikodzo ya nyoka, mkanyenzere mikodzo ya nyoka mirere, mkanyenzere maigalumbwi ze maigalumbwi mnagamanya nagaona wano gano wano iga ndo maigalumbwi iga mkanyenzere dzaiga mirere
Eh. Imkozanyo kanayo.
ndamanya mwimwi. Alafu ya mzimu achitokea mnyarenya yoze mirere. Ya mzimu achitokea kama kauka mnyanyaoze za nyayo mirere pia.
Kama mashaka majina.
Kama gavi mimi ndimi ngwanga kala za mashini gaendwe bila ya hivyo mdafu mosi fuwa jijini mosi mdasira. Ze tayari
Wewe ndio sababisha unayo majanga.
na ndakala mwezi mwenga au dhuru, lakini baadaye yunda anaanza kufa. Maana ndio adalisha nafsi ya mtu sanyu tajiri. Nafsi tidhulumiwa nafusi.
Sasa mganga, nitafanyaje na bwanangu venye yuko?
Mino sakumanya muhimu ningera vya vitu mbokagoza ni mnirere ili zenkwendere tiba chijichibole. Na hivi sambi ngokani. Ngokani. Mgole viatu vyenu mikononi, muye kaya chime nyume. Msiwe kaya chimere mbere, muye chime nyume, mchigoloka nyuma tu. Mzimu atatulukiza. Vyani kaya chime nyume, vyani chime nyume. Gelukani kimlalani mimi. Ayo yani chime nyume kumna yakaya. Msigeluke kulola iko mpaka mfike kaya hivyo hivyo. Mchigeluke upande wa iko tu. Mzimu atatulukiza na mdafu wa mosi. Akanlaviza kanyamba chitete. Akanlaviza kanyamba chitete. Cha baba, e cha mama, e cha shangazi. Akanlaviza kanyamba chitete. Akanlaviza kanyamba chitete. Cha mama, cha baba, cha shangazi.